Wanajeshi wa Kenya, what are you waiting for? Chukueni uongozi wa hii nchi before it's too late. Huyu mtu ameuza pipeline 400 billion. Hiyo pipeline ukiona ni 100 billion kweli? Hiyo pipeline Uganda imenunua. Tumeona wameuzia shamba Israel. Hiyo Galana Kulalu wamepea Saudi Arabia. Wanajeshi wa Kenya, msitake kuambiwa tena. Take over the control of this country before it's too late. Hii nchi itakuja kuwa Uganda na nyinyi wanajeshi mtakuwa mtaenda wapi? Wanajeshi wa Kenya, Kenya Defence Forces, chukueni hii nchi kabla Ruto amalize hii nchi. William ana haja na nyinyi, William ana haja na Kenya, William ako na haja kuuza Kenya. So wanajeshi, mimi naomba tu before it's too late, chukueni Kenya, chukueni uongozi. Ile 100 billion yenye aliuzia Museveni pipeline, huyo Museveni arudishiwe pesa yake na pipeline irudi Kenya. We cannot, hatuwezi nyamaza kila siku huyu William akiuza mali ya Kenya. Kwani yeye ni nani? Wanajeshi, naomba tafadhali, take over this country. Huyu mtu anamaliza, ana huruma na Kenya. Sasa what is 100 billion compared to pipeline? What is 100 billion? Wanajeshi mnangojea nini? Wanajeshi wa Kenya, tafadhali chukueni nchi before it's too late. Tumeona maforeigners wanakuja hapa Kenya, tunaona what is happening. William hakutumwa na Mungu aongoze Kenya. No, see, this is ungodly. Tumeona vitu zinauzwa ovyo ovyo. Hii wanajeshi mtakuja kustukia nyinyi ni UDF mnafanyia kazi Yoweri Kaguta Museveni. Wanajeshi, naomba tafadhali, before it's too late, take over this country. Mkipea William another 3 months, tutaingia mahali pabaya. I tell you for free. Give William 1 year at your own risk. Hii nchi haitakuwa Kenya tena, itakuwa Uganda ama ikuwe Israel ama ikuwe nchi ingine. William hana haja na nchi. Wanajeshi, tafadhali, mimi nawaomba chukueni nchi. Wewe William, mbona unaenda kuomba pesa, kukopa pesa huko nje, alafu hiyo pesa unakuja unafanya nayo campaign? William, wewe unaenda kuomba pesa, kukopa pesa huko nje yenye sisi wote tutalipa, alafu unakuja kufanya nao campaign. Tumeona kwa rally zote unapeana mamilioni ya pesa ndio watu waingie kwa kiwanja. Unatupea mzigo sisi kama walipa ushuru tung'ang'ane. Mafuta, bei ya mafuta ndio iko juu, bei ya kila kitu ndio iko juu. Alafu wewe unaenda kuomba pesa badala ya kuja kutufanyia maendeleo, hiyo pesa unakuja kufanyia campaign. Mr. President, let me tell you this for free. Ile pesa yenye unapeana tunaona kwa social media. Tunaona hata mpaka askari huko Kisumu alikuwa anasimamia pesa ipeanwe kama hongo, unahonga watu ndio waingie kwa kiwanja. Na hiyo pesa ndio ulienda kuomba huko nje. William, hiyo pesa hata ungeomba ukuje ufanye maendeleo kwetu, tungefurahi, because tungefurahi tukilipa mafuta bei ya juu, tunajua tunalipa hiyo deni. Ona sasa tunalipa hiyo deni, bei ya mafuta iko juu, na hata sisi hatuna kitu kujivunia hapa Rift Valley. Mr. President, wewe ulienda China siku ingine ukaomba pesa, ukakuja kuimpeach nao Gachagua. Siku ingine tena ukaenda kuomba pesa, sijui wapi, ukakuja kuwapea wabunge ndio wapass bills za ujinga, kama ile bill ya Ya seeds ile inazuia watu kuweka mbegu zao za mazao. So William, kila kitu haiende mzuri. SHA unadaiwa 1.5 million, SHA inakulipia 100,000. Sasa hii ni gani tena? William, wacha tukuombe hivi. Hii mahali unapeleka hii nchi si kuzuri. Na ukiomba pesa ya nchi ni ya nchi yote, si ya kwenda kufanyia campaign, kwenda kujitafutia kura, kujipendekeza huko Mountain ama kujipendekeza huko Nyanza. No. Ukiomba pesa, distribute maendeleo kila mahali Kenya evenly. Sio kwenda kuomba pesa ile pesa yenye tutalipa sisi. Unajua hiyo pesa lazima kila Mkenya atalipia, na pengine hata haikumfikia. One time siku zote. William, ulifuruga mountain ukakimbilia huko Nyanza, ukafikiria huko ataenda kukupenda, ukaenda ukachukua ODM ukifikiria sasa umemaliza baba. Kumbe baba aliwacha descendants wengi sana, kina Babu Owino, kina Sifuna. So William, saa hii ulitusi ukadharau mountain kabisa, ukawatema, ukawafanyia mambo mabaya mabaya, ukawa impeach mountain, wakimbilia huko Western, huko Nyanza. Saa hii Nyanza imegeuka, imepiga U-turn, imepiga U-turn saa hii. Jana niliona Linda Mwananchi, ile crowd ilikuwa huko mpaka Cherargei alishangaa akasema hii ni AI. But kama watu wengine hawakuwa huko wapige picha tofauti tofauti, tungefikiria kweli ni AI. So hiyo Nyanza forget about it. Na ulikojolea mlima, hiyo mlima tena imeenda. So William, sasa imefika wakati ile kila mti inateleza. Ukishika hii miti inateleza, ukishika hiyo miti ingine inateleza. Tumeona video zingine huko Nyanza, watu ulikuwa unanunua watu waingie kwa kiwanja, kila mtu anapata 1,000 moja akiingia kwa kiwanja. And you are the president, yani you are buying audience, and you are the president of the Republic of Kenya. Wewe ndio unaongoza kwa mambo ya corruption. Wewe ndio unaongoza kwa mambo ya hongo, kuongana na watu waingie kwa kiwanja. Wanaingia kwa kiwanja wamelipwa. Jana hakuna mtu alionga watu. That was organic crowd. And hiyo organic crowd, we are proud of it. Inakuonyesha kuwa there is alarm. There is alarm somewhere. Kuna shida mahali. So William, let me tell you something. Ile madharau sasa unapata, hiyo lazima upate. Because hata hapa kwetu Rift Valley, hiyo pesa tunaona unapeana huko, tunaona ukipeana pesa na sisi hatuna pesa hapa Rift Valley. And that is it, peana. Lakini ujue kura hakuna. Yes. Endelea kununua crowd. Hata peleka bilioni zote zile umeweka kwa macontainer muende mupatie watu. At least pengine hiyo tunaweza ona flow of money, because in the economy now hiyo flow of pesa kwa economy hakuna. Toeni pesa kabisa ile mlikuwa mmeficha, nunua watu. Na nyinyi watu wenye mnapewa wewe kuleni, lakini mjue ni one time. Ama namna gani? Because if the president yeye ndio anaongoza. Yeye ndio anaongoza kwa hii mambo ya corruption. Yeye ndio anaongoza kuonga watu. What else do you think? Sasa tutafikiria hao wengine watakosa kufanya hii kweli tena? Hao wengine watakosa kukula ongo ama kupeana ongo? So Mr. One Time President, continue giving them. Rift Valley hata hiyo maendeleo hatutaki tena. Kaa nayo. One time.
Thank you very much. Nimeamua kutoa hii statement sababu nimerealize William Ruto sasa ni kama kichwa imemruka. Kama wewe unamcriticize, the next thing anafanya anakutumia polisi, anakuarrest, alafu akikuarrest unaletwa kotini, unashtakiwa na mashtaka haziko. Kwa nini nasema hivyo? Huyu president wa bunge la mwananchi ambaye anaitwa Wanjohi alishikwa on I think Saturday or Friday. Kushikwa, Akapelekwa mahali hatujui, tumekuwa tukimtafuta weekend mzima. In fact it was abduction. Leo tumekuja kotini. Kufika kotini ati tunasikia mashtaka yenye ameshtakiwa nayo ati ni kukuwa na fake banknotes. Na mimi najua Wanjohi hiyo siku hakuwa na fake banknotes. To make matters worse, wanasema alishikwa na fake US currency dollars. Na mimi najua Wanjohi hata labda hajaitumia dola, lakini William Ruto tunakwambia hata ukidhulumu watu, hata ukitumia polisi, hata ukitumia the justice criminal system, wewe ni one term na lazima uende nyumbani. Asanti sana.
Asante sana. Hizo ni baadhi tu za maoni ya wananchi wa Kenya. Kama ulivyomsikiza huo bwana wa kwanza akizungumza, ameweza kutaka jeshi iweze kuchukua nchi kutoka kwa Rais William Samoei Ruto, wakimrai kwamba anasema kwamba nchi haiendeshwi jinsi inavyotakikana, akisema kwamba kuna yale ambayo yanafanyika kinyume na sheria, yaani nchi inauzwa na watu kudhulumiwa na maisha kupanda. Kama ulivyomsikiza huo jamaa wa pili, pia ameweza kusema kwamba Wakenya hawana uhuru, yaani mtu akizungumza anaekelewa makosa ambayo hajayafanya. Kama unavyokumbuka, kuna huyu president wa bunge la Githurai aliweza kukamatwa na kuwekelewa kwamba alikuwa na zile fedha fake ambazo ilifanya akakamatwa, lakini lawyer anasema kwamba hiyo ni kizingizio tu. Sijui una maoni gani kuhusiana na haya yote? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye comment section.